Washukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Jana niliona mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikia anajibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90, 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa. Hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine. Tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi nawashukuru kwamba mmekuja kwa wingi. Tunajua kipindi hiki mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza na kutoa nguvu kwa chama sana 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 sana. Lakini jengine ni washukuru vikundi vyote vya burudani ambao wako hapa na wote wanaotusaidia katika kampeni hizi, pamoja na waandishi wa habari ambao wanatoa taarifa hizi na zile kila siku kampeni zinavyokwenda. Tunawashukuru wote kwa ujumla wenu, asanteni sana. Nimesema nimefurahi kurudi tena hapa Rungwe kwa mara nyingine na kuona jinsi Rungwe kama wilaya inavyosonga mbele. Sasa nataka niseme wabunge wenu lakini na Profesa Kabudi wamesema yale makubwa na mazuri ambayo yamefanywa ndani ya wilaya ya Rungwe kwenye sekta za miundombinu, elimu, maji, afya, umeme, yote yamesemwa. Ahadi yetu kama alivyosema Dr. Tulia kwamba lengo letu ni kukamilisha yote ambayo yanamgusa mwananchi, yanamgusa mwanarungwe, yanamgusa Mtanzania. Lengo ni kuyakamilisha yote. Lakini Profesa Kabudi amesema vizuri, sera yetu ni maendeleo vijijini. Tunaangalia vijijini wamefikia wapi, hakuna nini, tupelekeni nini. Tumefanya tathmini, kuna shida maji vijijini, maji yanakuja vijijini. Kama hayajafika, kuna miradi maeneo hayo yatakayoleta vijijini. Lakini umeme unahitajika vijijini. Tumemaliza vijiji, tunakwenda vitongoji ili kila Mtanzania, kila mwanarungwe afikiwe na umeme. Vituo vya afya, mashule ni kule vijijini, na shule zinazojengwa vijijini ni shule nzuri sana. Nimetoka maeneo mengine wanasema sisi vijijini tuna shule za ghorofa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo vijijini, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Tunafanya kazi kuangalia utu wa mtu, utu wa Mtanzania ili tusonge mbele, iwe vijijini iwe mjini. Lengo letu ni kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nijielekeze kwenye hoja zilizotolewa hapa. Baada ya ahadi kwamba yale yote yanayohitajika vijijini tutafanyia kazi, na baada ya miaka 5 kama mimi sikumaliza, watakao kuja nyuma yangu watakuja kuyafanyia kazi. Lengo ni Tanzania yote istawi, ing'are na iwe Tanzania ya maendeleo.